Number two. Number two, hayuko tayari chochote kiingilie uhusiano wake na Mungu. Hayuko tayari chochote kiingilie uhusiano wake na Mungu. Analinda fellowship yake na Mungu kwa gharama. Hayuko tayari chochote kiingilie kati uhusiano wake yeye na Mungu. Kitabu cha Daniel ile sura ya kwanza. Kitabu cha Daniel ile sura ya kwanza ule mstari wa 8 na Mithali 1:10, andiko utasoma mwenyewe kwa muda wako. Hayuko tayari chochote kiingilie kati uhusiano wake yeye na Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe tena. Nasema Bwana asifiwe tena. Namba 3, mtu huyu mkuu hana mchezo na muda, anautunza muda na kuutumia kwenye mambo yanayomjenga na sio yanayomburudisha. Mtu mwenye ukuu hana mchezo na muda. 2024, wacha kuchezea muda, tunza muda, tumia muda kwenye mambo ambayo yanakujenga. Usipoteze muda kwenye katuni. Mtu mzima wewe umekaa na alafu tu katuni zenyewe wanatukana tukana matusi tu, pumbavu mbwa wewe, na umekaa tu kama mjinga vile. Hello. Eti na refresh mind, fresh mind kwenye Bible. Wewe mtu wa Mungu, wewe utatoka na mafunuo hapo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie usipoteze muda, mwambie usipoteze muda, tunza muda, tumia muda wako vizuri kwenye mambo yanayo kujenga. Sukuma wiki umekuwa unajisukuma, halafu kuna jamaa zinashuka kwenye kombe tena, mashara mashara. Muda wako kwenye mambo yanayokujenga, tumia muda wako vizuri kwenye mambo positive yanayokujenga. Efeso 5:15 hadi 16, Zaburi 90:12. Ee Bwana, utupe kuzihesabu siku zetu. Zaburi ya 90:12, siku zako zinahesabiwa, usipoteze muda, tumia muda vizuri kwenye mambo yanayokujenga na sio yanayokuburudisha tu. Bwana asifiwe. Jambo la nne, haleluya. Namba 4 tunasema ili jambo la nne tunasema ni mtu anayejua watu ni muhimu, hivyo anatunza mahusiano na watu. Nisikilize, mtu mwenye ukuu, ufahamu mpya na kukuza uwezo wake wa kiakili siku kwa siku. Ni mtu anawekeza kwenye maarifa,